Kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ommy Dimpoz kupewa sumu au kunyweshwa sumu na watu wasiojulikana. Anyways, nikaona sio mbaya mjadala huo nikauleta katika uhalisia wake, na maanisha kitai na kuongea na watu, wadau, mashabiki wake kwa namna moja ama nyingine. Kuna yapi ya kuongea kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa Ommy Dimpoz? Wewe kama shabiki wake Ommy Dimpoz, una nini la kusema?
Mimi kama shabiki wa Ommy Dimpoz inaniuma vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia kwa wakati ambao uko nao, Dimpoz anaumwa muda mwingi. Alafu kuzungumza mimi kama ndo shabiki na feel ngoma za Dimpoz wakati wote unajua. Kuna siku ambayo nasikia kwa wakati huu kwamba Dimpoz akiwa sumu, ila sijui kama ni kweli ama sijui sio kweli. Yaani lakini inanikosi na pia inaniuma sana kwa issue kama hiyo.
Mara ya mwisho nadhani kazi yake ya Yanje ndo mara ya mwisho kuisikia mimi. Kwa hiyo namtamani sana tena apate nafuu arudi tena kwenye game. Kwa sababu nimemisi sana mambo.
Mbali na kumiss, unadhani kwamba kwa kile kilichomtokea atakuwa na nguvu kama ile aliyokuwa nayo mwanzoni kwenye kurudi na kuimba?
Anaweza akapata nguvu kwa sababu kuna watu wanakuwa wanaumwa sana, alafu baadaye anakuja anainukia fresh tu anafanya kazi. Kwa hiyo Mungu kama atapenda huyu jamaa arudi katika kazi, atakuwa najua tutakuwa naye pamoja tu.
Mimi namwombea apone na muamini Mungu, na sisi kama Watanzania wenzake tunaendelea kumwombea, maana kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kitu cha kwanza nilikuwa nampa pole Ommy Dimpoz kwa sababu yeye mwenyewe bila kuwa binadamu mambo kama hayo hawezi akapitia. Nadhani hapo ndo binadamu kamili kwa kupitia mambo, au sio? Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa kilichomkuta, kama mpewa sumu na mtu au ni nini, kwa mtu aliyemfanyia au ni nani, malipo hapo duniani hapo hapo. Ila namwombea tu kwamba get well soon, atapona muda wote. Amina, kwa hilo tu.
Nyimbo gani ya Ommy Dimpoz ambayo unaikumbuka?
Nyimbo ya Ommy Dimpoz naikumbuka ya Pozi kwa Pozi, naikubali. Naikubali nyimbo yake hiyo. Nataka apone, endelee na game kama kawaida.
Bwana, mashabiki wameweza kuongea mengi na wengine hawakusita kuonyesha hisia zao kuhusiana na tukio ambalo lilomtokea Ommy Dimpoz. So kimsingi ni kwamba wengi wamemtakia pole na wengine kushtumu kwa yote ambaye aliamua kufanya tukio kama hilo, kwa sababu mwisho wa siku sio kitu cha ubinadamu na watu wanasema malipo hapa hapa. So kwa niaba ya CLOUDSMEDIA Group, Kyla Medi nampa pole na namuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine amrudishe katika game na sauti yake endelee kuwepo vile vile kwa kiwango kile kile, na kwa sababu mashabiki kama wengi wanamsubiria arudi apone ili aendeleze muziki wake mzuri. Anyways, naitwa Kyla Medi na hii hapa ilikuwa Clouds Break. Till next time, bye bye.